Alobashiriwa vitabuni soma duniani akitarajiwa, Maka amezawa alobashiriwa vitabuni soma duniani akitarajiwa, ni 12 Rabiul Awwali, usiku wa mwema Jumatatu mezawa Rasul.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala likulli ummatin ajalan wa ja'ala likulli 'abdin 'amalan radiya min ibadihi biyasiri al-'amal wa tajawaza lahum bihi an kathirin min az-zalal wa sahhala lahum ila mardati subula wa lahum birahmati ala tazulu bihi al-alal. Huwa al-mahmud la yuhsa thanaa alayhi wa huwa al-musta'an bima dalla al-ibada ilayhi arshada al-aqwama ila ta'atihi wa adalla aqwama an sabili hidayatihi. Ashhadu an la ilaha illa huwa arham rahimin wa akramal akramin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani lima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuyaendesha mambo yetu yote katika ulimwengu, na yeye ndiye mwenye kuyajua maisha yetu jinsi ya kuishi, na yeye ndiye mwenye kujua mwanzo wetu na mwisho wetu ukoje, na yeye ndiye mwenye kujua siri ambazo kwamba zimefichikana kwetu, na yeye ndiye mwenye kujua dhahiri ambazo kwamba zipo kwetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, kwa hili tu tunatakiwa tumshukuru yeye kwa kusema alhamdulillah, na vile vile tumtakie rehma na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alifanya juhudi kubwa kwa ajili ya kuitetea kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mpaka leo imeenea ulimwengu mzima. Kalima hii inatajwa kwa wale ambao kwamba walikuwa hawajaamini mpaka sasa hivi wameikubali kalima hii na inaendelea kuendelea kutajwa mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mada ambayo kwamba nitaileta kwenu pamoja na mimi mwenyewe ni mada ambayo kwamba inasema babu sidqil imani wa ikhlasi, mlango ambao kwamba unazungumzia kuikubali imani na kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mlango ambao kwamba tutauzungumzia kimukhtasar kwa kiasi ambacho kwamba atatujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ndugu zangu Waislamu, tukitaka kuizungumzia imani, imani ina undani zaidi, imani ina maelezo marefu zaidi. Tukisema tuamue kueleza hatuwezi kuyamaliza yote, lakini insha Allah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakumbushana kwa yale machache ambayo kwamba atatujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi iwe ni ibra, ni mazingatio kwangu mimi na pamoja na nyinyi mnaonisikiliza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo la imani ni jambo ambalo limetoweka katika ulimwengu huu, ni jambo ambalo halikubaliki katika nyoyo zetu, ni jambo ambalo halikubaliki katika maisha yetu.
Ni jambo ambalo limewekwa lipo lipo tu, ili mradi bora siku ziende. Mwenyezi Mungu atuepushe na hili. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi ambayo kwamba ameiridhia yeye na njia ambayo ameifuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba alladhina amanu, hakika yale ambayo kwamba wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yao yote, katika maisha yao yote, katika kazi zao zote, katika kila jambo analolifanya wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walam yalbisu imanahum bidhulmi, hawachanganyi imani zao na ushirikina na shirki, hawachanganyi imani zao na shirki, kwamba imani zao zimekuwa ni madhubuti, imani zao zimekuwa ni zenye msimamo, na imani zao zimekuwa ni zenye kunyooka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawachanganyi kwa lolote lile ambalo kwamba litakuwa limewafika. Ndugu zangu Waislamu, basi watu hawa wanajua hili limewafika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwa vinginevyo. Kama leo ndugu zangu Waislamu, hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mtihani, atushushie malaika, kila mmoja aje achunguzwe imani yake ikoje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahi tutakutwa wengi imani zetu zimechanganyikana na shirki, tutakutwa wengi imani zetu hazijakaa sehemu iliyokuwa imenyooka. Leo tukipata mitihani kidogo tu tunaacha kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamtegemea ambaye kwamba si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi katika maisha yetu yako hivyo. Je, kila mmoja atathmini katika nafsi yake, imani hii imekamilika kwa ajili ya Allah? Imani hii iko sahihi kwa ajili ya Allah? Kwa maana hiyo, ukiangalia wewe mwenyewe kipimo unacho, angalia maisha yako, angalia mambo yako yalivyo. Je, ukiharibikiwa na mambo yako ni sehemu gani unaikimbilia? Ukiharibikiwa na mambo yako unamkimbilia nani? Mambo yakiwa yameenda ndivyo sivyo, ni nani unayemwomba ili mambo yakae sawa? Kwa hiyo ukishajichunguza katika nafsi yako, ukishapata jibu, wewe utajua kwamba imani yako umechanganya na ajili ya Allah ama imani yako iko sahihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yeyote yule ambaye kwamba itakuwa imani yake imenyoka, imani yake imekaa sawa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anatueleza kwamba ulaika lahumul amnu, wao ndio ambao kwamba wamesalimika, wamepata amani katika hii dunia. Wao ni watu ambao kwamba wanaishi kwa amani. Kwa maana hiyo hawatojua wakipatwa na lolote kwamba labda sijui fulani kaniroga, sijui fulani kanifanya hivi, sijui fulani anafikiria hivi. Hapana, wao watakuwa ni watu ambao kwamba wamepata usalama katika maisha yao. Kwa maana hiyo lolote litakalowapata wao wanaona hili ni kwa ajili ya Allah, ndiye ambaye kwamba amenipa mtihani huu, na lolote litakalowafika wanajua kwamba hakuna ambaye kwamba atakiondoa mtihani huu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye kwamba ataweza kuondoa mtihani huu. Wahum muhtadun. Basi ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hao ndio watakuwa wameongoka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika hali kama hii, atujalie na sisi tuwe ni wenye kufuata mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuwe tunafuata mafundisho ya kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tukitaka kuangalia imani, tukisoma historia ya mitume, ni jinsi gani walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jinsi gani walipata tabu katika hii dunia na wakawa na istikama, wakawa na msimamo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuweza kutetereka wala hawakuweza kuamini chochote kile isipokuwa walichoamini kwamba wao yote haya yalitufika ni kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waliweza kufanikiwa na waliweza kufikia malengo ambayo kwamba waliwekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia Nabii Musa, Nabii Musa alipata mtihani tokea kuzaliwa kwake mpaka kuishi kwake mpaka kupewa kwake utume. Alipata mitihani kwamba alitupwa ndani ya sanduku, akaenda mpaka akaishi katika nyumba ya adui ya Allah ambaye kwamba ni Firauni. Aliishi kwa muda mrefu, akatoka pale Mpaka akaja akapatwa na majanga kwa ajili ya kutaka kuitetea haki ya Bani Israeli, ambao kwamba watu hawa walikuwa ni watu wa Nabii Yusuf. Kuna haki ambazo kwamba Nabii Musa alikuwa Firauni alikuwa anazidhulumu. Nabii Musa alitaka kuzitetea haki hizi kwa ajili ya watu wa Yusufu. Kwa hiyo baada ya hapo, mpaka ndugu zangu, Nabii Musa alipata mitihani mingi, mpaka alikuja kupata hasira kwa ajili ya kumwona kijana wa Bani Israeli anapigwa, anafanyiwa dhulma. Yeye akapata hasira kwa ajili ya kumtetea, akampiga yule bwana mpaka akamuua. Baada ya kumuua, akabidi akimbie katika ule mji kwenda sehemu moja inaitwa Madiana. Hii Madiana, ndugu zangu Waislamu, ni sehemu ambayo kwamba ni mbali sana na pale alipokuwa, kiasi cha kilomita kama 400 hivi na 80. Baada ya hapo alipofika, akafika sehemu akakuta watu wanachota maji, na pembezoni akawakuta mabinti wawili. Wale mabinti wakawa hawana uwezo, hawana nguvu wa kusukumana na wale vijana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Nabii Musa akawa anawasaidia wale mabinti kuwatekea maji na kupeleka wale mabinti wanapeleka kwao nyumbani. Kufika kule, yule mzee akauliza, mbona leo mmerudi haraka? Ni kitu gani ambacho kwamba akatoa? Wale mabinti wakazungumza kwamba tulikutana na kijana mmoja, yule kijana akatusaidia. Baada ya kutusaidia yule kijana tukamwacha pale pale amekaa. Basi ndugu zangu Waislamu, jinsi yule mzee alivyovutiwa na lile tendo ambalo kila siku mabinti zake akiwatuma wanakuwa wanachelewa kurudi, basi akabidi yule mzee amtume binti moja katika wale wawili. Kumtuma binti moja katika wale wawili, akabidi aje yule binti mpaka kwa Nabii Musa, akamwomba Nabii Musa kwamba bwana, najua siri za wanawake ambao kwamba wanamwogopa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale mabinti walikuwa ni wenye aibu, waliogopa kuongea moja kwa moja kama mukadima alivyokuwa umeongea kwamba sauti ya mwanamke inajulikana na sauti ya mume inajulikana. Kwa hiyo mabinti walitoa ile sauti ya kumcha Mwenyezi Mungu. Basi Nabii Musa akaenda mpaka pale kwa yule mzee. Yule mzee kwa haraka haraka tu, kisa ni kirefu, mzee yule akatoa kwamba sema, bwana, mimi nataka nikuozeshe mabinti zangu, uchague mmoja wapo ili uendelee kunifanyia kazi hii. Nabii Musa akakubali. Baada ya kukubali kweli, akachukua katika wale mabinti wawili, mmoja wapo akamchukua akaishi naye. Baada ya kuishi naye kwa muda mrefu, akataka kurudi wapi? Kurudi alipokuwa ametoka. Ndugu zangu Waislamu, hii historia ni ndefu, tuachane nayo ili tuendelee na jambo la imani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hali halisi ndio iko kama hivyo, jinsi gani ambaye kwamba mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatakiwa hawe. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaambiwa kwamba ashaku dhalika ala almuslimin, jambo hili la imani, jambo la imani ndugu zangu Waislamu limekuwa ni gumu, limekuwa ni gumu jambo hili kwa Waislamu wengi. Jambo hili la imani limekuwa ni gumu kwa Waislamu wengi. Masahaba walipoelezwa kuhusiana kama hili, wakasema, ya Rasulullah, Mtume wa Allah, ayuna la yadhlimu nafsan, kwamba ni jambo gani ambalo kwamba sisi tunazidhulumu nafsi zetu? Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza kwamba laisa dhalika, si kwamba nimekusudia nyinyi mnazidhulumu nafsi zenu, inama, hakika jambo ambalo kwamba nimelikusudia kwenu nyinyi huwa shirku, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndo mnazidhulumu nini nafsi zenu, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, utamkuta mtu anakesha usiku anamwomba Mwenyezi Mungu ampe pepo, anakesha usiku anamwomba Mwenyezi Mungu ampe ulinzi uliokuwa mzuri, anakesha usiku anamwomba Mwenyezi Mungu amuongoze katika msimamo uliokuwa mzuri. Lakini mtu huyu ana Mungu ambaye kwamba anamwamini na ana Mungu ambaye kwamba baada ya hapo wa kibinadamu anaenda kumtumikia, kama vile ambapo kwamba wenzetu wa Kristo wanakuambia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hii. Yeyote ambaye kwamba atakuwa na hali kama hii, basi ndugu zangu Waislamu, itakuwa mtu huyu amechanganya kati ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini ambaye kwamba si Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, alam tasmau ma qala Luqmana liibnihi, hivi hamkusikia yale ambayo kwamba Ameyasema Nabii Luqmani kumwambia mtoto wake, wa huwa yaidhuhu, hali ya kuwa yeye kwamba akimwaidhi, akimpa mawaidha, akimwambiaje? Ya bunayya, ewe mwanangu, la tushriku billahi shay'an, usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote lile. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Haya ndio maneno ambayo kwamba Luqmani alimwaidhi mwanawe akamwambia katika mambo kama haya. Je, nyinyi maswahaba hamkusikia katika maneno kama haya? Ndugu zangu Waislamu, basi kwa hali kama hii maswahaba wakaelewa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume anakusudia nini na Mtume anataka nini katika hilo. Kwa hiyo alhadithi nafsi wal khawatir, fikra mbaya zinazopita katika nafsi za watu, wal khawatir biqalbi, na mawazo mabaya yanayopita katika nyoyo za watu, idha lam tastaqiru, basi muda ambao hajafanya mambo hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe wale ambao kwamba wamefikiria tu kufikiria labda kuna jambo ambalo kwamba jambo hili wanadhania kwamba wanalidhania ni kwa ajili ya Mungu, lakini jambo hili wanavyolidhania wao si kwa Mwenyezi Mungu, lakini muda ambao kwamba hajalitenda jambo lile, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe, kama vile anavyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha hamma al-abdu bihasanatin, pindi mwanadamu anapokusudia kutenda jambo jema, kutiba, basi anaandikiwa mtu yule jema kamili alikuwa amelifanya. Wa idha hamma bisayyi'a, na pindi anapokusudia kulifanya jambo baya, lam tuktab, hapo hapaandikwi chochote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maelezo haya ni maelezo marefu ya kuhusiana na imani. Kwa hiyo nikuombeni ndugu zangu, pamoja na kuiomba nafsi yangu, tujitahidini sana, tukae chini tuulize wale wanaojua kuhusiana na imani, imani ikoje? Kama tuna uwezo wa kusoma, pia tujitahidini kusoma sana kuhusiana na imani. Ndugu zangu Waislamu, tukitaka kueleza imani kuanzia mitume mpaka masahaba mpaka wacha Mungu wakubwa, mpaka tukitaka kuelezea na wanachuoni wakubwa jinsi walivyokuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu na jinsi walivyokuwa wamemkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwamini, basi ndugu zangu, tunaweza tukakesha kwa muda mrefu na tusimalize haya, lakini kwa haya machache ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika mwongozo uliokuwa mzuri, na tumuombe Mwenyezi Mungu aweke katika mioyo yetu alama za imani, ili tuweze kupata mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isije zikawa ibada zetu ni abaa manthura, kwamba ibada zetu zikawa ni bure, hazina malipo yoyote, tukawa tunafanya ibada ya kumwabudu Allah na huku tunafanya ibada ya kumwabudu ambaye kwamba si Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakuwa ni sawa sawa tunatanga maji kwenye kinu, hali ya kuwa maji yale hayaivi. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo, na Mwenyezi Mungu atupe mwongozo uliokuwa mzuri. Ayuha al-ikhwatu muslimun, tawajjahu ila Allah jami'an biqulubikum, qumu jami'a nastaghfirullah. Al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa ridha Allahumma lil khulafai ar-rashidin, khusisa minhum fil asr al-ariq sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجة برحمتك فضلك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.